Bwana niambie.
Leo umepata ushindi, naona furaha kama yote.
Ya leo nimepata ushindi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Yanga kuweza kupata ushindi. Jamani, mmeona hii jezi ni ya Kabwili. Sawa eh? Kabwili ameamua kutuzawadia mashabiki jezi kama sehemu ya upendo kwa sababu tumekuwa tukisupport klabu yetu na ligi inaelekea mwisho wa msimu, na akaona basi ni vyema akatukabidhi jezi kama sehemu ya ukumbusho, kama sehemu ya kumbukumbu. Nakumbuka wakati Bernard Morrison anaifunga Simba kwenye mkuki ule wa moto, ule mkuki wa sumu, Kabwili alinipatia jezi. Lakini leo pia Yanga inashinda tena goli moja dhidi ya Simba, Kabwili ananipatia jezi. Kwa hiyo imekuwa ni utamaduni, kila Yanga inaposhinda hasa goli moja anakuwa ananipatia jezi. Sasa sijajua ikishinda goli mbili au tatu itakuwaje, lakini kwenye goli moja namshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia jezi Kabwili. Kwa hiyo tunampongeza sana.
Watu wengi leo walikuwa hawatarajii hichi kilichotokea. Kwenu nini wana Yanga ilikuwaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, leo ndio klabu ya Yanga imetoa somo la dabi, sawa eh? Kwa sababu mashabiki wengi wa mpira wa Tanzania hawajui maana ya dabi. Kwa leo wamefundishwa dabi ni nini. Siku zote dabi ina watu wake, dabi ina wachezaji wake. Huwezi kuwa na mchezaji kama Bernard Morrison alafu kasema unaenda kucheza dabi, kwa sababu Bernard Morrison ni mchezaji wa entertainment football. Dabi haitaki hivyo. Dabi inataka wachezaji wa objective football na direct football, kwamba mchezaji anacheza akiwa na determination ya kutafuta ushindi tu na si kitu kingine. Sasa Morrison anaingia uwanjani akiwa na mambo mengi kichwani, anataka akele yeye, akatike viuno yeye, afunge yeye, apige chenga yeye, akae juu ya mpira yeye. Sasa ukiwa na vitu kama hivyo huwezi ukacheza mbele ya mabeki kama wale wa Yanga. Kwa hiyo leo tumetoa hiyo heshima. Lakini kingine tuiwaambia Simba kwamba Yanga hii ndio kiboko yenu. Sisi tunajua dawa yenu nyinyi ni nini. Tutaendelea kuwapiga na kipigo tulichowapiga leo, na hii wajue, kwa sababu timu yao ni mbovu, tumewapiga kipigo cha popobawa. Wanatakiwa waende wakatangaze. Popobawa anapokushona lazima ukatangaze, kwa sababu usipotangaza atakurudia. Kwa Simba wasiposema Yanga ni bora, kwa sababu wamekuwa wakihangaika kutufunga wanashindwa, basi Kigoma tutawarudia, haina shida. Tutawapiga kipigo cha popobawa, lakini vile vile wakileta jeuri yao, tukienda Kigoma tutawapiga kipigo cha kiboko ya Paulina. Kwa hiyo ya kwangu ndio hayo.
Walisema kwamba mnawakimbia. Hii imekaje?
Kukimbia maana yake ni nini unajua? Sisi hatukuwa tunawakimbia, isipokuwa Simba akili zao ni kama za kuku. Niliwahi kuambia huyu alikuwepo. Simba akili zao za kuku, na kuku dawa yake ni kumtegea mchele. Hatukukimbia, tulikuwa tunawategea mchele wajae kwenye tundu. Kwa hiyo leo wamedondokea sasa kwenye lile tundu ambalo tulikuwa tunawategea sisi. Kilichotokea mmekiona. Na nikwambie kitu kimoja Irene. Unapokuwa na kocha kama Nabi, Nabi ana michezo, ana mifumo zaidi ya mitano kwenye dabi. Ana uwezo wa kucheza mpira wa kushambulia kwa kustukiza, ana uwezo wa kucheza mpira kwa kudefense, ana uwezo wa kucheza mpira kwa kuhold tu mpira, au ana uwezo wa kukuachia wewe ucheze mpira, lakini matokeo anayapata yeye. Sasa huyu ndio kiboko ya Simba, huyu ndio kiboko ya dabi. Mimi nikwambie, kama Nabi ataendelea kuwepo Yanga, Simba tutawapiga mpaka Mama Samia atakaposema sasa mimi urais basi. Sababu hii ni zawadi kwake Mama Samia. Kila atakapokuja na Kigoma tunaomba pia aje. Simba anapokuja rais yote uwanjani, uwezo wao wa kushinda unakuwa ni mdogo. Sielewi ni kwa nini.
Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa hivi Simba kwa nini anapokuja rais tu uwezo wenu wa kufunga unakuwa mdogo. Tatizo ni sio anakuwa na hofu, sijui hawajazoea mambo ya protocol. Umeelewa? Unajua hivi ni vitu vya Yanga.
Kwamba Yanga mmezoea.
Yanga tumezoea protocol, ndio maana unaona wanapokuja tu marais Zanzibar alikuja rais tumeshinda, hapo wamekuja marais tumeshinda, na Kigoma napo akija rais tunawashona kwa sababu kule yuko makamu wa rais. Utaratibu ni huo huo, tunakwenda kuwapiga kipigo kule, tutapiga kipigo cha Paulina, hapa tumewapiga kipigo cha Popobawa.
Neno sasa kwa msemaji wao, maafisa habari wao Haji Sunday Manara.
Kwanza niseme kitu kimoja, kipigo cha leo nilimwambia Asha, Irene ukwepo. Kipigo cha leo ni sehemu ya kumkomesha Haji Manara kwa kitendo alichomfanyia Priska. Sawa, si kitendo cha kiungwana. Wanayanga tulikuwa tumekasirika sana, anaambiwa ombe msamaha, maneno yanakuwa mengi. Sasa sisi tukasema haina shida Priska, Yanga tuko pamoja na wewe, leo tumempa furaha. Hichi kipigo kiwe sehemu sasa ya kumfariji huyu mwanahabari, kwa sababu mwanahabari tunafahamu wanafanya kazi ngumu, wanahitaji tuwasaidie, sawa bwana, ili kuweza kutimiza majukumu yao. Sasa inapotokea mtu anawakwaza au anawakwamisha, si kitu kizuri na sio uweledi wa mpira. Kwa hiyo Manara abadilike. Na kingine, wana Simba sasa nilikuwa nawaambia huyu Manara anawaponza. Sasa hebu fikiria, Manara aliongea kuhusu game na mimi niliongea kuhusu game. Manara aliwaambia Simba anakwenda kushinda, mwisho wa siku Simba akafungwa.
Mimi Jimmy Kindoki niliwaambia wana Simba, nendeni mkapake basi. Nendeni mkacheze mpira kwa kuiheshimu Yanga, msifunguke hata kidogo. Sasa leo amekuja kufunguka, kilichotokea umekiona. Tumepeleka msiba, Simba wamenuna dakika 90, Simba wamenuka mdomo dakika 90.
Jimmy bwana unazingua vipi sasa kuelekea fainali Kigoma?
Akigoma dawa ni hiyo hiyo tu. Kule sasa wenzetu Love Shooting wana tabia ya kupapasa, sisi tunaenda kutomasa. Umeelewa?
Nenda?
Tunaenda kuwatomasa Simba Kigoma kwa sababu hii mechi ilikuwa ni home, kule away. Nataka tuwapige zote mbili, alafu tuwaambie kama mnaamua kuwa mabingwa basi nyinyi ni mabingwa wa timu zingine, sio Yanga. Yaani sio Yanga, kwa sababu ubingwa inabidi ucheze na timu nyingi. Lakini ingekuwa ubingwa unacheza Simba na Yanga tu, Simba hawezi kupata ubingwa hata mara moja.
Shukrani sana.
Haya.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.